Na mtazamaji, nipo na mjumbe wa mashindano mkoa wa Dar es Salaam. Amekuja kusupport pamoja na kutazama kinachofanyika katika wilaya ya Ilala. Tukazungumze naye tukafahamu mawili matatu kutoka kwake. Mjumbe, habari ya kwako?
Salama kabisa.
Pole na majukumu.
Asante, pole na wewe.
Asante sana. Kwa sio kufahamu unaitwa nani na ofisi zako hasa ziko wapi?
Jina langu naitwa Aimbora Zefania, ni mjumbe wa michezo kutoka mkoa wa Dar es Salaam, Jumuiya ya Wazazi. Leo niko hapa kwenye jimbo la Ilala, tukienda ukingoni kabisa kwenye mashindano ya Wazazi Super Cup ambayo ndio yameanza kwa ngazi za kata. Lakini haya mashindano yameanzishwa rasmi na Jumuiya ya Wazazi chini ya mwenyekiti wetu Bi Hadija kwa lengo la kuvuna wanachama, kutoa fursa kwa vijana na mahusiano. Lakini kubwa zaidi, tunavyoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunatamani watu wote kujiandikisha na kuweza kupiga kura na kugombea hizo nafasi za mtaa, ili kusudi tunapoweza kuvipata vile viti vyote tunamsaidia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndio namba moja katika michezo. Kama tunavyoona nchi yetu ya Tanzania, michezo iko juu sana. Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya vizuri kwenye upande wa michezo, na si Jumuiya ya Wazazi tukasema tusiwe nyuma, tuendelee kuunga mkono. Tumepokea kijiti na tunaendelea katika kuimarisha michezo kama ajira, furaha, faraja pamoja na afya. Lakini sio hivyo tu, kama tunavyoona kuna haya matokeo ya sita ya sensa na makazi kwa maendeleo jumuishi na mipango endelevu ambayo iko chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan yamefanya vizuri sana, kwa kuwa zamani tulikuwa tukifanya vitu kwa kukisia, lakini sasa hivi kutokana na matokeo ya sensa tunaona kwamba mipango katika wizara zote inaenda vizuri, vijana, watoto, walemavu, mipango ya barabara, reli, ndege, vyote vinaenda kwa takwimu. Hii yote ni kazi kubwa anayoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan, Chifu wa Ngaya, ambaye ni rais wetu wa nchi yetu ya Tanzania. Lakini kwa leo kupitia hii michezo tunaendelea kuweka mahusiano.
Mimi nikushukuru sana mjumbe.
Asante sana.